Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, na wakaribisha tena asubuhi ya leo tuweze kujifunza. Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nanyi. Kwa sasa tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea na fundisho letu asubuhi ya leo. Tunaomba. Baba yetu mpendwa, asante kwa kuruhusu tulale na tuamke tukiwa salama. Asante kwa wasikilizaji na watazamaji wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Uzidi kuwabariki, utuishe kwa Roho wako Mtakatifu, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Kwa majina naitwa David Ruito, hapa niko mji wa Ngongoni, eneo la Kilifi County. Na asubuhi ya leo nimeona ni vyema tuweze kujifunza kuhusiana na hekima. Hekima ni nini? Kwa kuwa tunaona hekima inahitajika, yaani maarifa na hekima vinahitajika katika maisha yetu. Kwa kuwa tusipokuwa na maarifa na hekima tutaangamia. Kama vile Hosea 4 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo maarifa tukikosa na hekima tutaweza kuangamia. Lakini Mungu ni mwaminifu na ni wa upendo. Anahitaji tuweze kuwa na maarifa na hekima ili viweze kutusaidia katika mambo ya wokovu. Tuishi sawasawa na kile Mungu alichokusudia. Na kabla niweze kuendelea, kuna tofauti ya hekima na maarifa. Hivyo ni vitu viwili tofauti, lakini viko na uhusiano. Hekima hauwezi ukaipokea kwa watu, lakini maarifa uko na uwezo wa kupokea kupitia kusoma na kuangalia kile wengine wanachokifanya. Hayo ni maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni uzoefu wa jambo ama wa mambo fulani. Na hekima ni pale hayo maarifa ambapo panahitaji hayo maarifa yaweze kufanya kazi kwa wakati wake. Ningeomba niweze kuanzia na kitabu kile cha Methali 6, samani, Methali 1 mstari wa 7. Kitabu cha Methali 1 mstari wa 7, ningeomba niweze kuanza na andiko hilo. Kitabu cha Methali 1 mstari wa 7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hivyo wapumbavu wanadharau hekima, wapumbavu wanadharau hekima na adabu. Kwa hivyo tunaona chanzo cha maarifa na hekima, mwanzilishi ni Mungu. Na yani tukijaribu kuangalia ndivyo, kwa maana tukiona hekima, ukiona mtu amepungukiwa na hekima, hekima huwezi ukaitafuta popote pasipokuwa kumuomba Mungu. Hivyo ndivyo tunaposhauriwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yakobo. Katika Yakobo 1 mstari ni ule wa 5. Yakobo 1 mstari wa 5. Yakobo 1 mstari wa 5 inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Maarifa ni nini? Maarifa ni kuwa na uzoefu wa jambo. Mfano, tunaweza kuwa na uzoefu na amri za Mungu. Uzoefu, yani maarifa na amri za Mungu. Mfano, maarifa ni pale kukariri. Unajua amri ya kwanza inasema hivi, amri ya pili inasema hivi, amri ya tatu inasema hivi. Yaani hizo amri 10 unazikariri. Unajua amri fulani inasema, yaani umesikariri. Hiyo ni maarifa ama uzoefu. Sasa hekima Ni pale hizo amri 10 ama hayo maagizo ya Mungu kujua ni wakati upi ama kuyafanyia kazi, kuovi ama kutii, yani kusisika na kusitii. Hiyo ni hekima. Yani unakuwa yale maarifa, unakuwa na maamuzi ya kusika hiyo sheria na kudumu kutumika sawasawa na vile Mungu ameagiza. Hiyo ni hekima. Hekima ni pale unajua hiki kitu kinahitaji kufanya kazi wakati huu. Mfano, unajua panga. Panga uko na, natumia panga tu mfano. Unajua panga, ukiwa na panga uko na uzoefu wa kufanya kazi na ile panga. Mfano, panga unatumia kulima. Ile panga ukiwa na ule uzoefu wa kuitumia, sasa uitumie wakati upi na ni wapi? Hiyo ni hekima inatakikana ili uweze kujua kile kitu kinahitaji kufanya maarifa, yani kifanya wakati, yani ni kuwa na uzoefu. Ule uzoefu unahitajika wapi? Unahitajika place ipi? Hiyo ni hekima, maamuzi, kufanya maamuzi sahihi. Jambo lingine, kabla niweze kuendelea sana, niweze kutumia bunduki. Unaona askari wanapewa ile bunduki wanasibeba, wanakuwa na uzoefu, wanajua kutumia ile silaha. Hiyo ni maarifa, kujua kuitumia, hayo ni maarifa. Sasa haya maarifa ama hayo maarifa yanapaswa kutumika wapi? Sio kuteta na mtu unaenda unachukua hayo, wewe utakuwa hauna maarifa. Samahani, hautakuwa na hekima. Hekima inafanya, yani hekima ni wakati unakuwa na maamuzi ya hii silaha, huu uzoefu unahitaji kufanya kazi sehemu ipi? Kwa kuwa ukiwa na maarifa bila hekima, pia yale maarifa unaweza kufanya mambo wakati ambao usiofaa, yaani ama mahali ambao ule uzoefu utakikani ufanye kazi. Lakini hekima sasa ni pale unafanya maamuzi kufanya mambo yaliyo mema na kudumu katika mambo mema. Hiyo ni hekima. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Na kama tunahitaji kuwa na hekima na maarifa, tumeona chanzo ni kumcha Bwana. Tuweze kumcha Bwana ili tuweze kuwa na maarifa na tuweze kuwa watu wenye akili. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: bali ninyi mlioambatana, mstari wa 6, sisikeni basi mukasitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakapo sikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watu wenye hekima na akili ni pale ambapo tunaangalia tukishika amri za Mungu na kudumu kuzitekeleza ama kudumu, yani tutii na tutekeleze kile Mungu amekusudia katika hizo amri, tutakuwa watu wenye hekima na akili, kwa kuwa tutakuwa tukijua hili andiko linahitaji kufanya kazi, yani tunafanya kazi sawasawa na kile Mungu anaagiza katika neno lake. Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Watazamaji, ikiwa ni mara ya kwanza kutazama video hii, ningeomba uweze kusubscribe na kucomment na kulike. Na kama pia uko na swali unaweza kuandika hapo na utapata jibu baadaye kwa uweza wa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tulikuwa tunachunguza hekima ni nini, hekima ni nini na maarifa. Tumeweza kuona chanzo za hekima na maarifa Ni Mungu ndiye chanzo, lakini yale maarifa yanakuja na yani yale maarifa ama ile hekima, tunahitaji hekima ili tuweze tusije tukaangamia, kama vile Hosea alituambia, Mungu akisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunahitaji na hekima pia. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Kwa hivyo unaweza niandikia hapo kwa comment uko sehemu ipi. Hapa mimi niko Ngongoni, kama vile nilivyotangulia kuambia, na Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nanyi. Tutaweza kuomba tukamilishie fundisho letu hapo, tutaweza kuendelea zaidi na zaidi. Hiyo ni mwanzo. Mungu azidi kutusaidia tuishi sawasawa vile ambavyo amekusudia. Tunaomba. Baba yetu mpendwa, asanti kwa fundisho hili ambalo umetujulisha asubuhi ya leo. Wale ambao wanaotazama video mtandao huu wa This Way Ministry, wabariki, waonekanie na sote utuandae kwa ajili ya umilele. Nagusia asubuhi ya leo, utusaidie tusimame kwa kusudio lako, tuweze kutimiza kile ambacho umekusudia tukifanye tukiwa hai jinsi tulivyo. Ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.